Basi ni episode hii hapa ya 29. Karibu sana. Wanaita Super Love.
น่ะ ย่าก็มีทุกอย่างที่ต้อง
Karibu.
หนักลูกเบาหน่อยขออภัยให้กันนะลูก
Yana baraka zote walitakiwa, yani kila kitu, baraka zile zilizotolewa na wazazi, baba alitoa naye baraka nini, ni aje, kila kitu, yani kila kitu ambacho unachokifahamu wewe, basi utakaoamini kilitolewa siku hiyo. Maisha yenu yawe ya maisha ya milele, furaha ya milele, yani mpaka kifo kitakapoweza kuwatenganisha. Muona mambo hayo hiyo bwana. Marafiki nao,
Congratulations on your wedding, Mike.
hongera kwenye harusi yako Mike, na tumaini kwamba wote mko kwenye furaha kubwa kubwa sana.
จังเลยครับ
Yani kwa siku ya leo basi ni mrembo wewe. Unaona jinsi jamaa anavyomwambia, alafu jamaa anambia kwa siku ya leo umependeza wewe mtoto. Kuna watu wana roho hizo. Mpaka siku naoa demu huyo bado yeye anaendelea kufukuzia tu. Huyu naye mpaka jamaa kaoa anafukuzia. Jamaa huyu na furaha jamani. Huyo ni Mitra. Ewe, be very happy jamani. Thank you. Kuna kuloga hapa. Atakayeloga ashindwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Nazareti, mzaliwa kijiji cha Galilaya huko Yerusalemu. Yesu Kristo ndio maana yake. Wow.
นะครับ แค่2-3วันก็กลับมาแล้ว
อย่างนี้ก็เตรียมงานล่วงหน้าสิครับ
ก็เตรียมเคลียร์นู่นนี่ไว้หมดนะครับ
Sasa baadaye, umeona mambo hayo.
แล้วทำไมต้องเลือกที่เดิม
Vipi wanaenda kula honeymoon? Jamaa anasema Korea. Anaambia Korea kwa sababu ni mahali tuko tumekutana kwa mara ya kwanza. Jamani, itakuwa so romantic na honeymoon ndio mahali unapokwenda kutafuna. Hapa akijaribu kutafuna hapa mashiladu ni wengi. Wanaweza kumwekea hata kamera chumbani akaonekana kwamba hamna kitu anafanyaga. Manake
ขออันนี้ไว้เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันนะครับ ยังไงพวกเราก็
alafu ikaleta tabu. Umeona eh? Bado tujamaliza interview ambapo bwana tunachelewa jamani, kila mtu jamani, tunashukuruni kwa kuja. Asanteni kwa kuja.
ส่วนรูปภาพอะค่ะที่เขา
Basi nyie msubiri tu, mtapata picha za honeymoon zitakuwa exclusive.
พูดติดสุดๆ
Umeona mambo haya?
โอเคนะ
Jamani, kila mtu aende kwenye okay, kila mtu wakatulizwa tulizwa, jamaa akaingia kwenye kitu yake kwenye ndege, anaenda zake Korea.
ขอแสดงความยินดีด้วย เชิญค่ะ
Hongereni vinywaji.
ยินดีด้วยนะคะ
ถ้าคราวนี้คุณอ้วกใส่ผมอีกนะ
Ukinitapikia tena aisena kutolea nje ya dirisha, hakika nakuambia.
นอกหน้าต่าง กันเหรอ
Unafikiri ni utani? Wewe nitanie tu hapa kama unataka utapika, alafu uone jinsi itakavyochomoka kwenye dirisha hilo, sijui utapita. Basi mpaka Korea. Umeona eh? Wakawa wamefika Korea bwana. Wamefika mahali husika. Dada akufa nao mabegi. Jamaa uko bize bize, binti wabeba mabegi. Huku si anamuona tu ni house girl huyo mfanyakazi anatakiwa kubeba mabegi nini. Lakini kuna watu wajua watu wamefunga ndoa. Na ndoa imefungwa kimaukweli. Hakunaga ndoa za utani utani bloody full. No. Basi sio kila mtu afunga ndoa. Sasa baada msaidie dada watu ndio wanakufa nayo. Sika house girl yaka. Oh, Korea na binti anapapenda huko kwa sababu alikula bata siku ile. Ndio wakaribishwa na mhudumu sasa. Hapo Korea. Ndio sasa amsaidie binti kuingiza mabegi. Ui. Sasa ndo nataka kujua kwamba huku awachukua chumba kimoja na ndoa imefungwa kimaukweli, lakini wao wanasema kwamba wao walikuwa na mkataba kwa siri kwamba ni fake. Sasa Wakorea kumbuka, wana tabia kulala chini. Ni sehemu chache sana ambazo walichukua traditional hotel. Binti akashikwa na wenge.
Penda kustarehe na starehe ndio zitamuua mtoto wa kike yake anakuambia. Yaani mpaka makochi yao ni ya chini. Sio lazima upande kama vile unapanda darini.
มาดูได้ไหม
Njoo angalia seni pazuri.
ถ่ายรูปให้หน่อย
Sasa kochi unakaa chini utakuwa ni kochi ya bwana wenzetu tamaduni zao. Eti hilo kochi hilo.
เราไม่ได้มาฮันนีมูนกันนะ
Hatuko hapa kwa ajili ya honeymoon. Weka kimya. Tuko hapa kuwafanya watu kwamba waelewe kwamba tuko kwenye honeymoon, lakini si unaelewa hii mambo ni fake. Wewe unapiga piga makelele unaniitaita nije vaeje. Haya. Bam, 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 bam.
ไม่ ไม่นอนบนเตียงอ่ะ
Mike. Sasa mbona ulale kitandani? Kitanda chenyewe ni cha chini. Jamaa amepitwa na usingizi. Na kumbuka waliahidi ile mambo ya nani yao ya kwamba tuangalie mpaka dakika mwisho na atakayempenda mwenzake.
นะ
Basi kama hutaki kulala huko it is okay, acha mimi nilale zangu. Haya. Huko tu Bongo bwana, mtu akukuta umelala chini hivi. Hakuna ni bonge la maskini una hata kitu. Sasa inabidi mlango wako wewe unafunga na kurudishia siku zote. Hamna cha kukaribisha karibisha wageni ovyo. Manake akitoka tu asema da, aisee jamaa analalaga chini bwana. Ubongo. Sio wote lakini kumbuka, sio wote. Lakini wenzetu kwa Korea wanaonyesha kwamba sio lazima kununua mavitanda ya chuma. Kuna siku hata chuma litakuchoma, habari yako itakuwa imekwisha. Mambo hayo. Unalala chini huku, manake ndo mahali tutakapokuwa tutaenda, kila mtu ataenda huko huko. Unaona?
เอา
Lakini Waswahili, oh, yule jamaa sijui nini na hivi na hivi. Ah, bwana.
อ่ะนี่เซตหนึ่งก่อนนะ เอางี้
Haya. Sasa
ก็นี่แหละ
huyu binti bwana yuko dukani kwake Umita.
เอาไปจัดมาแค่นี้ก่อน
Hebu andaa hiyo. Waga kipindiko alivyokuwa na rafiki yake anamchezea ule Mike, alikuwa na tabia moja. Akiingiza mzigo mpya, anamuita ule Mike aje ajaribu hizo suti alafu anampiga picha. Alafu binti akitumwa kwenye magrupu yake ya WhatsApp sijui wapi Facebook, mtu amevaa ile suti yule chale alivyokuwa ni handsome. Umeona mambo hayo? Watu wengi wananunua sana. Wanaona imempendeza ule mshikaji kavaa superstar sana, sisi tunaenda kununua.
คุณเบนคะ
Sasa leo anampigia simu jamaa hapatikani.
ว่า อยากจะให้
Anapiga simu ofisini, anasema na new collection nataka jamaa ajaribu ili ampige picha ya ameda main.
ฮันนีมูนกันค่ะ ทำไมเขาแต่งงาน ไปฮันนีมูนกัน
Watu kwenye honeymoon. Mike tu si ndio kaoa. Sasa inakuwaje tena kwenye honeymoon unapiga piga simu hivyo?
เอาอย่างนี้นะคะ
Mike akirudi mimi nitamwambia.
เบนจะให้เขาโทรกลับค่ะ
Alafu nitakupigia simu. Kata simu. Ule akashangaa vipi? Yaani paka mtu huko kwenye honeymoon mtu anapiga piga simu ni aje?
เดี๋ยว
Basi hebu hizi ziweke mbali kidogo.
ก่อน
Basi wakati mwingine tutafanya hivi.
เก็บก่อน
Eti sasa hivi namuona na kipindi chote kule Mike alikuwa anamfanyia fair. Lakini muda wote akajikuta hajui hisia za Mike. Ajikuta ampenda mtu ambaye naye pia hana hisia naye. Kwa hiyo mbaki njia panda. Huyo alikuwa ni Mita, lakini huku kwa wenzetu wana enjoy. Jamaa tabia kufanya mazoezi ya muziki wake usiporomoke, yuko serious kweli kweli. Lakini wakati mwingine anapoingia hata bafuni wapi, yule binti yala kujaga tu, manake amechukua chumba kimoja na anataka kutumia bafu, tarabu inawasha, afungua akakuta kukutana vitu ndio mtana lewa leo usingizi sijui kunywa jamaa na Ewi weke cha kwa nini hujafunga mlango? Wewe ndio ujali, una hata nidhamu. Plani yako ilikuwa ni kuangalia mamosa yangu. Pumbavu. Mimi sina tabia mbaya. Hiyo kitu hiyo. Funga mdomo wako mshenzi, umeshachungulia mamosa yangu. Mchungulia mzee mkubwa. Mchungulia mzee Tango. Sasa leo nitakaa uchi muda wote. Sivai nguo. Jana utaniua. Ah, pumbavu. Limjinga ile ashachungulia ile. Taenda kumsema pumbavu. Huko kwa Tango anaita mamusa. Unaona eh? Mamusa yake, mamusa.
Kwa hiyo anaoneana aibu. Dada anachukulia kama vile hajaonaga kitu. Lakini habari ndio hiyo.
อ๋อ
Oh. Aitoa msosi huyo mhudumu wao. Aleta chakula. Unaona eh? Mambo ni mazuri. Kumbuka hii ndio WPS Wasafi. Na huyu ndiye DJM. Oh jamani, thank you.
ขอบคุณค่ะไม่ได้
Wow. Vipi? Kila mtu akimbilia kile kilichokuwa kizuri. Aongea tu kwa serious serious tu. Mama yangu. Wow. Ah. Watu waongei.
ไปข้างนอกกันไหม
ไป
Unataka kwenda out. Dada anapendaga raha huyu. Unataka kutoka out.
อากาศมัน
Jamani kuna joto, wapi tutakwenda? Akajidana anapoteza.
ไม่ต้องไป
Bora kama hutaki kwenda basi poa.
ก็แค่ หาอะไรอร่อยๆกินแค่นั้น
Kama kuna joto, ngoja mimi nikatafute kitu kizuri cha kula.
ก็ถ้าไม่มีเพื่อนไปก็ไปเป็นเพื่อนก็ได้
Basi mimi nitakuja kukupa company.
ไปไม่ไป
Unataka kwenda hutaki kwenda? Ama nataka kwenda. Sasa useme unataka kwenda, wewe unachonipa company.
ให้ดูก่อน
Basi kama unataka kwenda naomba tabasamu.
ยิ้ม
Fine, tabasamu la ukweli.
เซ่
Hebu tabasamu.
อย่ายีฟันจะยีฟันทำไม
Unanionyesha meno yako, unafikiri kwamba una meno mazuri sana nini?
ยิ้มกว้างๆยิ้มหวานๆยิ้ม อย่าตาเหลือกก็ยิ้ม
Fikiri kwamba una meno mazuri.
เอ้ย
อ่ะไม่ไปก็ไม่ต้องไปก็ได้นะ
Basi kama hutaki kwenda, kwenda kwenda zako huko.
เสร็จเลยฮะยิ้ม
Ni mzuri wewe ukitabasamu, ukitabasamu hivyo hivyo, okay. Sasa tabasamu unaogopa na toke out. Wakaanza sasa safari za out. We! Hiyo ndo Korea bwana. Sasa kuna mahali bwana huyu binti amepita akaonaga mtoto. Jamaa katoto kake kazuri. Hisia zikamwama kwa sababu kwamba ukiolewa vitu kama hivyo unatakiwa umiliki mzae. Maana mambo haya. Unaona anaongea mtoto wake kama unibusu basi mimi siendeshi tena baisikeli. Inabidi ambusu, anaona baba naye dingi la masharti hili. Huyu ikampeleka pia kwenye hisia kipindi kile jinsi alivyokuwa anaendeshwa baisikeli na babake maskini Mungu raha.
เปี้ย
We shoti.
เปี้ยมานี่
We msambaa muheza we, twende huko.
เห็นนี่ปะ
Umeona hii? Hapo ni mahali watu warushaga shilingi. Unarusha pesa, unafanya tumaini, lakini hiyo wish ambayo unafanya inakuwa kweli.
เนี่ยเขาจะมาอยู่ มันศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคือขอ ได้หมดทุกอย่าง
Umeona eh? Yaani chochote kile unachoomba kimya kimya, basi kinakuja kuwa kweli. Hebu jaribu kufanya hivyo. Basi huyu binti akarusha ikaingia, akarusha sijui jero shilingi 500. Kaanza kufanya wish. Jamaa akamwambia nini tena unaniharibia? Binti uko serious. Eh.
ตะกี้ที่บอกว่าอธิษฐานได้อะ
Kama jinsi nilivyokuambia. Umesema nini? Ala mimi nilikuwa nakutania sio kweli. Wewe boya nini? Yaani wewe mpoteza 500 yangu kumbe hata hamna kitu. Akamwambia sasa sio mshamba. Nitakupa heshima unaniaibisha hivyo.
โอ้ยนี่เรายังโดนหลอกง่ายอีก
Basi walienjoy sana siku hiyo. Wapita mahali ni pazuri. Umeona eh? Pazuri sana.
น่ารักเนาะเล่นกันเนาะ
Anaambia ni pazuri kweli kweli hapa.
โอ้ยโอ้ย
Kidogo.
อ๋อแม่ อยากโดนบ้างไหม
Oh, wewe mua mawe. Unataka eh? Unanitaka eh? Pumbavu. Ngoja nikufundishe.
Basi mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Walifika mahali wakanunua mavitu Yumi, kuna nguo za watoto, akamwambia nguo za ana mimi nimeshakuwa.
นึกว่าไอติมแต่กินอันเนี้ย
Manake huyu binti alikuwa na tabia kuvaa vinguo kama vya watoto. Binti akamwambia mimi sitaki nguo hizo, nimeshakuwa. Hebu leta hiyo tikiti. Basi ndo kama hivyo, maboga. Kuna mpaka maboga mzee. Wow.
เอามาเดี๋ยวไปติดให้นะ
Hebu nipe.
Thank you.
Kuna mahali unaweka hapo sijui vidude gani unafanya wishi ili kile ambacho binti anaomba kwamba novu zake ziwe zinauza. Novu. Unafahamu novu zile binti anazoandika vitabu vile?
หนึ่งสอง
Walifika mpaka huku 1 2 3.
อ่ะ
Oda. Haya.
งั้นเดี๋ยวเราแยกตรงนี้เนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน
เฮ้ยเดี๋ยวดิ แล้วถ้าฉันหลง
Mimi nitapotea bwana ukiniacha hapa.
โอ้ย
Ah, basi njoo. Alimchukua akamleta hapa, kuna michoro michoro iko kwa chini hapa. Akaambia unaona hapa mahali tulipo kwa sasa hivi hapa.
อัมแดมุน
Namdaemun. Hapa.
อ่านภาษาเกาหลีออกด้วยเหรอ
Kumbe unaweza kusoma lugha ya Kikorea. Mimi nafahamu lugha nyingi. Ah, kweli.
Short like a hobbit.
Ni short kama hobbit. Wewe ni mfupi kama yani hobbit. Wewe ni mfupi kama hobbit. Akaambia poa.
แปลว่า
Anamwambia Kikorea kabisa lakini binti haelewi.
ช้าเลยแล้ว
Umeniambiaje? Kamwambia wewe ni mfupi kama hobbit, lakini akuja amwambiaje? Akamwambia wewe ni mrembo kama malaika.
ขึ้นผาบ
Nini tena nasema jogu babu.
ใช่ปะ
Jogu babu maana yake nini?
ดี
Yaani maana yake wewe ni babu kubwa, wewe ni poa. Kumbe maana yake jogu babu, jogu babu wa Korea, kumbe wewe ni mjinga.
จนถึงตรงนี้
Kwa hiyo mtu akufanyia jambo unamwambia jogu babu, anamdanganya.
อีก3 ชั่วโมงโอเคป่ะ
ฮะ
Sasa acha afanyiwe jambo na mtu alafu amwambie jogu babu wewe ni alafu mtu utashangaa mtu anamfanyia kitu kizuri amwambie wewe ni mjinga, wewe ni mpuzi. Ndani ya masaa 3 nikukuta hapa.
ดีๆนะ ใครเข้าล่ะ
Jiheshimu. Using'ate watu. Alimwacha binti akaamua kuzunguka zunguka mtaani. Akaingia kitaa, mtoto wa kike huku kote huku, ingia zake mtaani. Wow. Korea bwana kuna zaga, si mchezo. Mambo hayo. Yaani kuna waka watu wenyewe weupe. Hiyo ndo Korea. Shilingi ngapi? Akaambia 10,000, buku 10 tu. Shilingi 10,000.
You can this.
Discount. Discount. Gie basi 9,000. Au ni machinga.
Thank you. Second baba.
Asante.
아닌데? ฮะ
Akaambia jogu babu, mimi sikufanyie discount mbwa wewe, kwenda zako.
Sorry.
Sore, manake ya jogu babu, kumbe mpuuzi wewe. Yala kumfanyia discount mbwa alafu ananiambia mimi mpuuzi, yale ananiambia kwamba jogu babu uko fresh, si uko poa, eti ndio manake. Kumbe kila akifanyia jambo la kupunguziwa bei anamwambia jogu babu. Sasa msela yuko zake huko, kumbe binti ni noma. Sasa inatisha hiyo. Wanaita Super Love. Sauti ya mkali mtaalam DJM. Ni episodi ya 29 WPS. Unaona mambo hayo. Huyu jamani superstar, ndio maana kila mahali akipita watu wampiga sana picha. Kuna picha nyingi zimepigwa huko, alafu anaonekana huko peke yake. Alafu kuna waandishi wa habari wa channel tofauti tofauti kibao. Utakaoamini. Inakuwaje pale binti pale kumueleza binti kwamba amsubirie pale? Na yeye jogu babu inakuwaje kwa bibie?